Maneno haya ameandika Shafii Dauda. Anasema Cristiano Ronaldo hata akistafu leo hii ataendelea kula pesa ndefu kutokana na football, namba zake uwanjani na mvuto wake nje ya uwanja kama ilivyo kwa Neymar na Lionel Messi. Maisha ya mpira sio marefu sana kama ambavyo wachezaji wengi huamini, haswa Sub-Sahara Africa. Maisha marefu ni yale tunayoishi nje ya mpira. Hapo kuna ugumu mkubwa kama hukujipanga vizuri. Cristiano Ronaldo alijiunga Instagram mnamo mwaka 2012 Oktoba baada ya kujenga umaarufu mkubwa ndani na nje ya uwanja tangu 2003. Ndipo hapo watu wake wa karibu kama Edu walipomshauri aingie rasmi. Moja wapo ya sababu kubwa Ronaldo kuingia kwenye mitandao ya kijamii ni kuiweka brandi yake kwenye digital market ambapo atavutia makampuni mengi kuwekeza kupitia yeye, kitu ambacho amefanikiwa. Kuongeza vyema kwenye mfupa, Ronaldo hakutaka akaunti yake iwe kwa ajili ya wapenzi na mpira pekee, bali kivutio kwa watu wa kada zote na jinsia zote. Huu ulikuwa mkakati wa kibiashara zaidi. Leo hii Cristiano Ronaldo kwa posti moja tu kwenye Instagram yake unalipa bilioni 3.7 za Kitanzania. Ndiye binadamu mwenye gharama kubwa zaidi kwenye mtandao huo. Just imagine hiyo pesa ni mshahara wake mara ngapi pale United. Sisemi kuwa lazima wachezaji wetu waingize kama Ronaldo, bali wajipe brandi, at least wapewe mikataba mikubwa na kampuni zetu. Kampuni haziji kisa unaupiga sana, ila pia nje uwanja unauzika. Mtazame Hector Bellerin, sio kwamba ni beki bora sana, ila anauzika nje ya uwanja. Wachezaji wetu nchini wajifunze kuanzia dressing na kuwekeza pia kwenye mitandao. Pesa ipo ila kuifikia inahitaji akili. Kampuni haziwezi kuja kama hatupo kama brand, haziwezi kuja kama hata kuandika vyema ni tatizo kwenye posti, haziwezi kuja kama hatupo kistar. Kampuni inafata jina na taswira. When Digala speaks you listen. Bana, haya ni maneno ambayo ameweza kuyamalizia hivyo Shafii Dauda. Bwana, mimi niseme kile ambacho kinahusiana na michezo basi hapa hapa Talent Online TV utakipata. Kikubwa tu ni kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, lakini pia na YouTube kwa jina moja tu, Talent Online TV. Asante na kwa.